Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Elizabeth Michael kuonekana kumtusi bwana mwanadada Wema Sepetu, ya kumjibu, ndio maana nikasema kumtusi, kwa sababu hili ni tusi.
Kumjibu kitu ambacho sio Kwa kweli.
Hili ni tusi.
Kwa kweli.
Kwa sababu kuna huyu shabiki amekuja kucomment kwa Elizabeth Michael na kumwambia kwamba mbona humjibu Dawema? Manake huyu kwanza huyu ndo hawa ndo ambao tunatafuta tuwaweke ndani.
Huyu shabiki tu kwanza. Huenda asingeweza kumjibu hivyo bila wewe, huyo shabiki aliyokuja kusema mbona umjibu Dawema? Sasa unataka mjibu nini? Yaani wewe ukimuuliza huyo si ndo na nani, si tall silent. Alikuwa too low silent. Too low silent. Si tall silent. Yeye alichokuwa anakitaka ni nini? Yaani maana yake anataka ajibiwe Wema vibaya. Yaani kwa kweli hao ndo tunawatafuta hao, wanawekwa ndani kwanza.
Anajifunza huyu.
Kwa sababu wewe ndo unachonganisha watu. Yeye hapa comment ya CV imemfikia Wema, anaanza kujisikia vibaya. Kwa sababu ya nani?
Ndio.
Huyu hapa alichonganisha kusema mbona umjibu da Wema?
Ndio.
Kwa hiyo akajibu, tamjibuje sasa mtu huyu? Wakati yuko hivi na hivi. Sasa Wema akiona ile simu, kwa mimi ananiita hivi kweli? Lulu kweli una ni, si nani Elizabeth mko nani hivi? Kweli unaniita mimi hivi? Kwamba mimi sina nyama? Una kweli? Kwa hiyo hapo naye anabeba chuki.
Huyu akasema, Elizabeth Michael naye amejibu jibu la kikatili. Eti wewe unaweza kubishana na mtu ambaye hana nyama. Kwa hiyo watu ambao wana nyama ukibishana naye anakongoroka au
Jamani. Ndio na mwili umebaki Kongo geng geng geng.
nyama ni nyama sina ni mifupa.
Nyama sina nini? Kwa maana yake Wema sasa hivi kwamba hana nyama. Ana nini sasa jamani? Ndio maana yule nani yule kipindi cha kampeni alikuwa nani yule ambaye alimwambia aliposti skeleton ile alikuwa nani?
Nani sasa?
Batuli? Alikuwa ni Batuli.
Batuli.
Kwa maana yake wameungana na Batuli. Elizabeth Michael ameungana na Batuli kumchamba Wema.
Sasa Juma Lokole bwana hajabaki nyuma bwana.
So unajua wote hao ni rafiki zake. Yaani Lulu ni rafiki yake, alafu sasa hapo ni ameshindwa kuelewa, amechanganyikiwa.
Wema ni rafiki yake.
Amechanganyikiwa sasa jamani kweli.
Juma Lokole akaja akaposti hizo comment na kushika mikono kichwani na kulia sana na kusema Wema, edit hii sio Lulu huyu.
Wameedit kabisa.
Wameedit sio Lulu jamani.
Kabisa. Kwa maana yake asipaniki.
Lakini ndio hivyo imeshapita.
Kisha pita kwa wananchi, ishapitishwa kwamba ni Elizabeth.
Jamani, sio editing, ni kwamba tu huyu Juma Lokole anajaribu kumpoza Wema kwa kumwambia kwamba jamani Wema sio Lulu huyu, ni edit.
Anajaribu Wema Sepetu. Ni edit.
Hata mimi mwenyewe siamini.
Kama kweli ni kashamwaga maji na yazoleki.
Lakini ndio hivyo, Lulu kashamwaga.
Ameshaingia mjini.
Unaona, huyu anasema kwamba mtu kakauka kama muhogo wa kukopa, unabishana naye vipi sasa? Aya, jamani.
Jamani, wa kukopa.
Muhogo wa nini? Kwamba ukikuta miogo mingi zimekaangwa wa kukopa ndio unapewa kama nyongeza eti.
Sijui yani ule ambao umekauka. Jamani ila watu kwa manake jamani. Jamani, kwa sababu tena Wema kweli ndio umefikia hatua kuanza kumuita hivyo jamani.
Jamani.
Hii dunia ina mambo mengi.
Huyu hapa akasema kwamba nyama gani tena jamani?
Yule jamaa yule mshikaji sina wa nchi gani yule sasa hivi.
Unakumbuka mtu ambaye sasa hivi anatembea kwenye status za watu?
Nyama gani tena jamani? Kama sasa ni muda wa kutoa homework. Homework gani tena?
Eti leo ni siku ya mapinduzi. Mapinduzi gani tena jamani wakati nimetoa ada?
Mapinduzi gani tena jamani wakati watu wana mambo jamani, hii ndo this is Tanzania.
Eti kesho Yanga na Simba wanacheza. Yanga gani tena?
Jamani, yes.
Eti we kama eti kama girlfriend wako naye kaposti hii basi jua huyo ni mpuzi.
Mpuzi gani tena?
Na girlfriend gani tena?
Ni hatari sana.
Huyu anasema kwamba nyama ipi tena jamani Lulu? Yani watu ni wajinga. Kwa sababu kwamba nampenda Lulu mimi. Kwa sababu kwamba Lulu naye kazidi bwana. Kwa sababu kwamba ila Lulu hanaga shida jamani. Wanamwanzaga tu wao. Kwa sababu kwamba wao Lulu, kwa sababu kwamba ndo tumefikia huku tena. Kwa sababu kwamba this is too much sasa Lulu.
Kweli.
Kwa sababu kwamba nyama gani tena jamani?
Watu wanashtuka jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba nyama ipi tena jamani? Kwa sababu kwamba yani ugomvi unalazimishwa. Da, edit hiyo jamani. Kwa sababu kwamba mazito. Kwa sababu kwamba ndo washafikia huko. Lo, kwa kweli tutafute tu loyo. Unasema kwamba Kazi kweli kweli. Kuna saa kwamba du, nimecheka sana walai. Kuna saa kwamba kumekucha, nyama gani tena jamani? Kuna saa kwamba da, kuna saa kwamba Lulu una nini lakini jamani? Kuna saa kwamba kumekucha. Kuna saa kwamba Lulu ni aina, kwamba Lulu ni ana majibu huyu jamani.
Ni hatari.
Kwa saa kwamba nyama gani tena jamani? Kwa saa kwamba asante dada Lulu. Kuna saa kwamba nyama gani tena jamani? Kuna saa kwamba kumekucha. Kuna saa kwamba fiti anasema kwamba fita ni fita mura.
Pamechangamka.
Mwingine anasema kwamba wewe mwaka unaweza yani
Januari na matukio Januari hatari sana. Hii Januari ushangaa tu mwaka unaisha ghafla kwa sababu ya matukio yanavyoendelea mtandaoni. Kwa sababu haya mambo yakuwa hivi bana.
mambo yakuwa hivi.
Wema juzi tu hapa alikuwa na Lulu anapiga story ni nini, mambo fresh, wanauzana mambo ya ndoa, imekuwaje, imeenda karudi. Kwamba vipi vipi shemeji lini, alafu leo hii tena jamani.
Yaani Januari
Januari jamani, Januari na mambo yake.
acha hii kina Pitman wako moto
Wakina Msizo wanakuja moto, wakina Isma wako moto, wakina Gigi wanashambuliwa. Yani mwanzo wa mwaka ni changamoto.
Januari bwana da.
Bora tu mwezi uishe, tuingie tu ama uishe tu mwezi tuone mwezi unaofuata ule mwezi wapenda nao tuone labda wanaweza kurudisha watu mahaba yao kwa watu ambao wanawapenda.
Bora sisi turudi tu mwaka jana. Kwa maana kurudi nyuma ni kusonga mbele.
Si unajua tena. Acha tuone.
Lakini kama mwaka umeanza hivi utakuwa mrefu sana mwaka.
Changamoto sana. Tutafika kweli? Tutafika kweli salama? Acha tuone ndugu yangu, utafanyeje? Acha tuone.
Mwingine sawa kwamba anaumiaga sana Wema akisemwa mie. Kwa sababu kwamba baby, sasa tutafanyaje kwa kweli? Wacha waseme tu. Kwa sababu kwamba huyu hapa anasema kwamba acha tu yani hadi niko hoves hapa. Kwa sababu kwamba ila ameyataka mwenyewe. Kwa sababu kwamba upo kama mimi, yani roho inaniumaga jamani Wema akisemwa. Kwa sababu kwamba na taimu hii ikakosea kweli, hakutakiwa kufanya vile kabisa. Huyo Wema sio malaika, asingefanya vile hata robo. Mwingine anasema kwamba kabisa, yani kinachokera zaidi anajifanya anampenda Lulu, kumbe anamlamba kisogoni. Kwa sababu kwamba ila akisema wenzake kwako poa tu. Ukimwaga unga unamwaga ugali. Mwingine anasema kwamba mimi nawashangaa watu kiukweli, mimi sio mpenzi wa hao wawili, sio timu yoyote, but inakuja kwenye ukweli na mtu kakosea, watu waweke utimu pembeni. Haki, anasema kwamba haki ifanyike, sio utimu unakuwa kama mjinga. Sasa anasema imagine mtu anasema anaumia Wema akisemwa, ingekuwa ndugu yako ndo kasemwa vile, au hata we mwenyewe, jambo la kifo lilikuwa ni nyeti sana na sio la kuzungumzia public. Anasema yani kama vile alivyofanya alikosea sana, na hao wanaosema wanampenda basi ni kweli washikane kumuonesha kakosea, amwombe mwenzake msamaha.
Okay, kwamba nimekosea kweli. Niliongea, nilipitiwa, nikajikuta nimeongea hiki na hiki, kwa naomba unisamee bana, unajua nisamee yaishe. Kwa maanake nani huyu hapa Lulu yeye ndo atajua, atasema kwamba kweli bana, lakini umekosea kwa sababu unaongea mambo ambayo yashakupita. Kwa sababu unajua kuna watu waliosema ni Wema anarudisha mambo ambayo ya zamani ishapita, afu anakumbushia, maana yake anataka kumweka tena mwenzake yaani aanze kukumbuka machungu ambayo aliyoyapitia kwa kipindi kile. Amepelekwa mpaka gerezani, vitu kama vile. Kwa maana yake angeweza kuyakaushia. Sasa ndio hivyo, ilikuwa ni sehemu ya story, ni mwisho wa siku zikawa zimefika kwa mhusika, akazisikia, akajisikia vibaya.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.